Hala. Naam. Basi nipigie baada ya dakika 10. Soma kwanza maelekezo vizuri, sehemu hujaelewa utaniambia. Baada ya dakika 12 nipigie. Mama, ugonjwa uliugundua lini na wapi?
Miaka sasa hivi au 7 hivi.
Miaka 7. Ya Mwananyamala. Ulianza kutumia dawa tarehe ngapi?
Sasa tarehe sikumbuki. Ila ndio hiyo miaka 7 iliyopita. Basi bado tunaendelea kunywa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Changamoto gani ulikutana nazo?
Changamoto hapa nilikutana nazo nyingi.
Nyingi.
Yaani wakati wa kuumwa kwangu, si ndio? Nilianza kwanza kujikuna. Unaona hizi alama? Kwa najikuna, naenda hospitali naambiwa sijui na fangasi kwenye damu. Hivyo na fangasi kwenye damu, lakini sikuwa na homa, nisipata shida ya kuumwa homa, zaidi ya kujikuna. Nikitoka jasho nawashwa, ndio siku nikatoka mwenyewe kwa hiari yangu sasa. Ya kuenda Mwananyamala. Nikaelezea, sasa akanipima. Wakati huo nilikuwa naishi na mume wangu. Akanipima, akaniambia mama umeathirika. Kumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumamosi niliporudi nikamwambia mume wangu, maana wakati naenda nilimwambia, kwamba mimi naenda kupima. Naona kama sielewi. Niliporudi nikamwambia, bana mimi nimepima nimeathirika, kwa naomba tuende. Akakataa. Kaenda naye akapima akaonekana ni mgonjwa. Sasa mimi nilianza kutumia dawa, CD4 zangu zilikuwa bado ziko juu, lakini ananiambia siku hizi watu subiri CD4 zishuke. Ndio utaanza kutumia dawa hivyo. Bila mwenzangu ndio CD4 zake zilikutwa zimeshuka. Basi tangu hapo nikawa natumia dawa, lakini baada ya nimetumia dawa nikiwa naye kama miaka 2 au mitatu, miwili hasa. Naona sasa ni maelekezo ambayo tulikuwa tumepewa daktari kwamba hata kama tutakutana tutumie kinga, mwenzangu kati na baadaye hataki. Unaona, basi nikaona nikaachana naye, kwa nikaa sasa hivi niko tunaishi mwenyewe.
Okay. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu.
Kwa kweli ni hiyo tu, na yaani ni hiyo mwasho, maumivu ya kichwa, alafu ilinipata pressure, yani kama vile nataka kupata stroke. Hasa usiku nikilala. Yaani kuamka nilikuwa mpaka nifungue macho taratibu. Na kujisaidia. Taratibu nikaanza dozi ya pressure. Kwa nikawa natumia dawa za pressure zimeendaenda. Mwaka jana mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 11 nikaanza shida ya kukojoa. Nakojoa kila sekunde kila sekunde. Kwanza kabla ya hapo miaka 2, mwaka mmoja uliopita, hiyo shida usiku silali, maana nilikuwa nakunywa dawa saa 3 ya usiku. Sasa nikinywa vile vidonge silali mimi mpaka kunakucha, nikukojoa tu. Mimi nikajua ni kawaida. Sasa nimeenda, maana nilikuwa kwenye dozi ya miezi 6, kwa maana wadudu walikuwa wamelala. Sasa nimeenda nakuta wadudu wameamka. Nikasema acha, nikapewa dawa za mwezi mmoja, nikarudi mwezi wa 3 nikaenda nikamwambia daktari, mimi kuna kitu sijawashirikisha kwa sababu mimi dawa nakunywa vizuri, nashangaa kwa nini wadudu wanaamka. Ila mimi nina shida ya kukojoa, yaani nikishakunywa hizo dawa mimi silali, nakojoa kila sekunde mpaka kuna kucha. Wakanibadilishia dawa jana miezi karibu na mwezi wa 7 hivi. Wakaniambia basi badilisha muda. Muda wa kunywa, sasa kunywa saa, wakaniuliza utakunywa saa ngapi? Nikamwambia nitakunywa saa 11 alfajiri. Kweli saa 11 alfajiri nikaanza kunywa. Kweli ile shida ya kukojoa ikakata. Kwa hiyo nikaendelea tu vizuri. Sasa kufika mwezi wa 11 nika ile hali sasa ya kukojoa na maumivu sasa nikawa napata maumivu makali. Nikaenda kupima na mtu mara ni UTI. Nikapewa dawa za UTI haisaidii. Hali ikaenda mpaka nikazidiwa tarehe 31 mwaka jana nikalazwa Lavinensia. Ikagundulika kwamba piga ultrasound akasema kibofu kimevimba. Kweli nikaa pale kama miezi siku 6. Akanianzishia dawa za kibofu, mtaalamu wa kibofu akaniona, akanianzishia dawa kwa sifanyia operation. Dawa zile zikanisaidia. Basi tangu hapo niko tu naendelea vizuri. Na hata ile hali ya kusema eti kulala najisikia ni kama vile kuamka na haipo. Lakini nilipoanza kunywa hizi dawa sasa, mabadiliko na makubwa, kwa sababu kipindi chote ambacho nilikuwa nakunywa hizo dawa, pamoja na kwamba nilikuwa najisikia vizuri, lakini bado nilikuwa na shida ya kichwa. Kichwa kikianza kinakamata hapa. Mara unasikia masikio yananguruma. Yaani masikio kunguruma ilikuwa ni kawaida yangu, nishazoea.
Twende taratibu. Unapokwenda kwa daktari wako ambaye alikupa hizo dawa, ukimwambia changamoto hizo za masikio kunguruma ambao wewe kwako imekuwa ni kawaida, kuna aina yoyote ya msaada aliyokusaidia ili akaondokana nayo?
Msaada hawanipi, wao wananiambia tu kunywa dawa vizuri. Hiyo inatokana pengine hunywi dawa vizuri.
Lakini wewe unavyojijua Unakunywa dawa vizuri au hunywi vizuri?
Mimi nakunywa dawa vizuri kwa sababu baada ya ile kunibadilishia muda wa kunywa dawa nikawa nimeseti sasa alarm muda wa kunywa dawa saa 10:55. Najua ikiniamsha pale ndani ya dakika 5 3 nishajiandaa dawa zangu na maji na kunywa. Kwa hiyo tangu nilipobadilishwa ndio nimeenda na mfumo huo. Kwa hiyo bado sijaenda kucheki tena, maana miezi 6 bado. Sijaenda kucheki tena kuona kama wadudu wamefanyaje, wamelala. Maana nilikuwa ni 71%. Kwa hiyo ndio nikawa nimefikia hapo, lakini baada ya kunywa hizi dawa za kwako, yaani naiona tofauti kubwa kwenye mwili wangu mpaka nasema Mungu akinibariki jamani, maana nilikuwa naomba mimi nitamshukuru Mungu. Ile shida masikio imepungua kidogo, maumivu ya kichwa hakuna. Umeona? Yaani mwili wangu yaani naona kabisa kwamba niko na mabadiliko kwenye mwili. Kuna mabadiliko. Mimi nilikuwa saa nyingine ikitoka jasho na jasho langu mwenyewe, lakini nahisi kama linawasha fulani. Lakini sasa hivi yaani natoka kwanza, nafanya shughuli zangu natoka jasho liko, yaani kwanza sisikii chochote. Umeona? Ila shida ya kukojoa nafikiri labda kwa sababu ya maji mengi nimeanza kwenda kukojoa, lakini sio mara kwa mara, lakini nahisi ni maji sababu zile dawa nazo nakunywa na maji pia nakunywa. Kwa hiyo ndio hivyo. Changamoto ambazo nimekumbana nazo, lakini kwa sasa hivi ninavyojisikilizia mimi mwenyewe, yaani naona kuna mabadiliko makubwa.
Okay. Tokea uanze kunywa dawa nilizokupa, mabadiliko yalianza baada ya siku 2, 3, 4 au siku ngapi?
Siku ya pili.
Siku ya pili.
Ya pili tu, yaani mpaka nikampigia mwanangu nikamwambia mwanangu, yaani hizi dawa mimi naona zinaenda kuniponya kwa sababu hii leo ni siku ya pili, lakini mabadiliko nayo yaona ni makubwa. Nilikuwa baba, mimi nikioga maji siwezi nikainama hivi dakika 5 kujisugua mguu, nashindwa, masikio yaani nikiinama kama kichwa kinang'oka, masikio yako unainuka, basi najisugua tu haraka haraka basi. Lakini nimeanza kutumia hizi dawa mimi nainama najisugua, yani ninavyojisikia naoga na enjoy.
Oh. Sasa masikio kuunguruma hivi na wenzetu unapoenda hospitali yao, nashindwa kuelewa unawahadisia au huwahadisii?
Mimi ninawahadisia, lakini majibu yao yalikuja kwa sababu si nimekwambia wakati ule na kunywa dawa na kujua, waliniambia kwamba dawa zilikuwa hazifanyi kazi na ndio maana wadudu waliamka. Kwa hiyo wakati nawaelezea bado nina 71% badala ya ile chini ya 50. Kwa hiyo majibu alikuwa ananiambia ni kwa sababu bado wadudu wameamka au hawajalala, ndio maana unapata hiyo shida ya masikio. Lakini ukiendelea vizuri kunywa dawa ukiwalaza hao, hiyo hali itafanyaje? Itaisha. Lakini tangu huko nyuma nilikuwa nimewalaza na kunywa dawa za miezi 6, changamoto ya masikio bado nilikuwa nayo. Yaani mpaka najiuliza nina shida gani? Na usiku wakati mwingine huwa natokea na kohoa. Ila sio kila siku.
Okay. Yo. Leo ni siku ya ngapi tokea uanze kutumia mpaka leo?
Ya 9.
Leo siku ya 9.
Ila kuna siku mbili hizi sijanywa vizuri. Ni siku za msiba, lazima niseme ukweli. Sijanywa kabisa vizuri. Yaani kutoka Jumapili mpaka Jumatatu. Sijanywa dawa vizuri. Yaani dawa ndio nimeanza kunywa vizuri leo. Labda hii ya saa 9 alasiri ya nini pengine inaweza ikanikuta kama nitakuwa nimechelewa kurudi.
Kwako ni wapi?
Mabwepande.
Ah, Mabwepande parefu kidogo.
Kwa hiyo na wasiwasi na ya saa 9 naweza sitakunywa, lakini hizi Jumapili na Jumatatu sikunywa vizuri dawa. Sababu nilikuwa nimeshinda msibani. Zile dawa zinaanza kuchemsha. Sijanywa vizuri.
Okay. Lakini ningeomba wiki hii ungejitahidi ukanywa dawa vizuri. Nasema mambo ya mihangaiko, lakini ungekuwa sehemu umetulia kama uko nyumbani tu.
Nitajitahidi wiki nzima nitulie nyumbani ninywe vizuri.
Tumie dawa unywe vizuri, alafu uje tupime ili tuweze kuona tofauti ya kipimo cha leo na kipimo cha utakachopita, ili tuone huo mstari umepotea kwa asilimia ngapi.
Kinachofuata.
Kwa hapo umepotea kiasi kikubwa, ni kama vile yani ni kama vile ndo maambukizi yanaanza, yani wiki. Sasa kwa siku 9 kwa mafanikio haya, sasa kama utatulia wiki moja unatumia dawa vizuri, inaweza ikatupeleka sehemu nzuri zaidi.
Inaweza kupunguza zaidi. Sawa.
Kwa hiyo piga picha hichi kipimo ili Wiki inayokuja ili tuweze kuona tofauti ya wiki.
Simu yangu haina nini vizuri, simu nirushie tu hiyo ya kwako.
Utanitumia message basi.